Kwamba haya hawayaoni, wanayaona.
Wanasema Waislamu hawakusoma, wengi wao hawana elimu.
Aya, Mkapa wasomi kawapata wapi? Alafu Magufuli kawakosaje? Hiyo ni lugha ya dharau, lugha ya matusi, kwa sababu hata nafasi ambazo hazihitaji kisomo kikubwa utakuta wamejaa Wakristo. Hebu niambie, nafasi za askari polisi, makuruta wale wasiokuwa na vyeo, nenda katazama idadi kubwa ipi? Kama wale maafisa wale kwanza mainspekta na kuendelea wangekuwa ndio wengi, alafu huku kwenye huku nyuma kwenye vyeo vidogo vidogo vile hana kitu kabisa, mara na kiviki moja mara nini, wamejaa Waislamu watupu, tungesema wanapata nafasi hizo kwa sababu hawajasoma katika jeshi, katika polisi, katika magereza na katika maajira mengine yote utakuta Wakristo wamejaa, hata wale wa darasa la saba, hata wale form 4 wamejaa Wakristo. Na hapo utasema ni kwamba ni kwa sababu Waislamu hawajasoma au ni ubaguzi ulio wazi, tena ubaguzi ambao umekosa aibu.
Sasa Sheikh Hussein, hii hoja hii sasa hivi tumeshuhudia kwenye mitandao, hata shekhe akizungumza swala ambao akizungumza kinyume tu na Wakristo, ukisoma comment nasema nyie mashekhe wala ubwabwa, nyie hamjasoma. Yaani imekuwa ndio hoja ya Wakristo kuambia Waislamu kwamba Waislamu hawajasoma, ni wala ubwabwa, wapiga kelele tu.
Si kweli. Waislamu wasomi wengi wako wengi sana, wengi. Mimi ninao mpaka watoto wangu wa kuzaa wenyewe wana degree, wana madigrii. Haya, wapeni kazi. Mbona hawana kazi? Ninao wasomi watoto wangu, tena watoto wangu kuzaa mwenyewe wengine wana degree. Mbona hawajaajiriwa? Si kweli. Tunachozungumza huo ni ubaguzi ambao unatakiwa uondolewe. Na bahati nzuri nashukuru sana Wakristo wengi, maaskofu wa kanisa Katoliki wamenifurahisha kipindi hiki, wakawa wanazungumzia haki, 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 haki. Sasa watambue kitu kimoja, wao ni viongozi wa dini, hivyo ni viongozi wa kiroho. Watambue kwamba ukiwa kiongozi wa dini si kwamba unaweza kumuendesha Mungu kama mwanasesere, yani kama mdoli, ukimpeleka kushoto Mungu aende, ukimpeleka kulia Mungu aende. Mungu siku zote husimama upande wa haki. Mungu siku zote husimama upande wa haki. Sasa leo hii wale ambao wamekuwa wakiwabagua Waislamu kwamba hawakusoma, Waislamu wakavumilia, hawakutaka kuleta machafuko wala nini, wakavumilia, wakamwachia Mwenyezi Mungu mwenyewe atoe hukumu. Leo nchi imechafuka, wale ambao ni sababu ya kubaguliwa Waislamu ndio leo wanaimba haki, yani wanachafua nchi wakiimba wimbo ule ule wa haki, ambazo haki hizo wamezidai Waislamu, wanaambiwa hamjasoma, hamjafanya chochote. Sasa ndio hivyo. Na Mwenyezi Mungu, ndugu zangu, nataka niwaambie, msije mkafikiri kwamba Mungu anafundishwa kazi ya kufanya. Mungu afundishwi la kufanya. Mtu anaweza akadhulumiwa akanyamaza kimya, lakini usifikiri na Mungu naye atanyamaza. Mwenyezi Mungu ana njia nyingi za kutaka kuwaonyesha kwamba thamani ya haki ni hii, na mkajua kabisa kwamba hii ndio thamani ya haki. Hii nchi jamani ni yetu wote. Kama ni yetu wote, tunatakiwa tupate wote, tuajiriwe wote, tuthaminiwe wote, sio wengine wapendelewe alafu wengine wakilalamika mbele hamjasoma. Jamani, tuliosoma Waislamu tuko wengi wengi sana. Mimi naomba kitu kimoja, natoa challenge moja, wanipe wiki moja, waniambie tuletee Waislamu 50 wenye degree. Mimi hapa nipewe challenge, niwalete na wako tayari kuwapa ajira, waone kama watakosa. Waislamu 50 wenye degree wanipe wiki moja tu, watajaza na zaidi, hata 100 watazidi. Wasomi wengi, isipokuwa kinachofanya kazi hapo ni ubaguzi, na ubaguzi huu tutauvumilia sisi kwa sababu toka kipindi hicho cha uhuru huko na tunaendelea tunavumilia vumilia, basi tutavumilia kwa sababu hatuoni sababu ya machafuko. Kama tumekosa katika njia hii, Mungu atatupa kwa njia nyingine. Si kwamba Wakristo kwa kuwa wamepata ajira wana nafasi kubwa, labda ndio watakuwa na maisha mazuri, na Waislamu kwa kuwa wamekoseshwa au kwa wanaambiwa hawajasoma, wanafanya wananyimwa nafasi, watakuwa na maisha mabaya. Ardhi ni ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akiamua kumpa mtakaye anampa, na Mungu hapangiwi fanya hivi wala fanya vile. Hapana, Mungu anaamua anavyotaka wenyewe. Sisi tuna mawazo yetu na Mungu mwenyewe ana mtazamo wake, ambao mtazamo wa Mwenyezi Mungu unavyoamini ni mtazamo wa haki. Palipo na dhulma, Mwenyezi Mungu hayuko pamoja na dhulma, isipokuwa ataachia tu ili watu waendelee kujiamini, alafu cha kufanya atakijua baadaye. Ndivyo ninavyoamini kwa imani yangu mimi kama mwanachuoni au kama shekhe wa Kiislamu, naamini hivyo kwamba Mungu anamvumilia dhalimu kwa muda tu mpaka ajiamini, alafu baadaye atajua cha kufanya. Ninachowasema Waislamu, hakuna sababu ya kuanzisha fujo. Waislamu mtulie, lakini wakati huo huo muendelee kudai, jamani, hapa hatutendewi haki. Tuseme kwamba hapa hatutendewi haki, tuseme, lakini tusifanye fujo, ila tuseme, wasikie. Kama wakitekeleza tutamshukuru Mungu, Wasipotekeleza tutamwachia Mwenyezi Mungu, tutaendelea kuvumilia. Hukumu na maamuzi atayatoa Mwenyezi Mungu. Si Mungu ni watu wote bwana, kwani tatizo liko wapi? Waswahili wanasema ndege wako mwenyewe yani kuku wako mwenyewe utamtafutiaje manati? Mungu si yupo, anaona kila kinachoendelea, hatajua la kufanya. Sisi hatuna sababu ya kuleta machafuko katika nchi, na ndiyo maana tulipoambiwa Waislamu waandamaneni, mashehe walisema sema amani jamani, hakuna. Waislamu msiende kwenye maandamano, haitakiwi. Si kwamba mashehe walikuwa hawajui haki yako, haki wamenyimwa, waliomba mahakama ya kadhi. Hii mahakama itasaidia kuondoa migogoro ya ndoa na mirathi. Hakuna anayetaka kubadilisha nchi kuwa ya Kiislamu. Kenya kadhi yupo, Waislamu ni wachache ukilinganisha na Wakristo. Zanzibar hapa hapa ndani ya muungano kadhi yupo, hatujaona madhara ya kadhi yoyote. Uingereza ni nchi inayotawaliwa na mkia wa Kianglikana, lazima Mwingereza uwe malkia, lazima uwe Anglikana. Hatujaona kadhi yupo Uingereza, lakini hatujaona madhara ambayo kadhi amesababisha Uingereza. Msumbiji yupo, Afrika ya Kusini Waislamu ni 5% tu, lakini kadhi yupo. Hatujaona madhara ambayo kadhi wa Afrika ya Kusini ameyasababisha ndani ya nchi ile. Leo Tanzania tukisema tunataka mahakama ya kadhi, mnasema haiwezekani, na ni maaskofu ndio wanasimama wanasema hivyo hivyo. Basi isiwe shida. Hatukuandamana, hatukufanya fujo, tumenyimwa haki hiyo, tumevumilia.
Imekuwa
Ndio ada yetu
Sheikh Hussein, imekuwa maaskofu wanawaamulia Waislamu nini wa wapi nini wasiwapi kwa mtazamo huu.
inavyoonekana, kwa sababu kila ambacho wanakisema maaskofu kuiambia serikali, serikali inatekeleza. Waislamu wanapopeleka maombi wanapuuzwa. Sasa Waislamu waingie barabarani kuandamana, mashehe wahamasishe waumini wao, ingieni barabarani tuandamane, tudai haki ipi? Wakati sisi ni wahanga wa kunyimwa haki, na kilichotulinda sisi maishani mwetu ni uvumilivu, ni subira. Basi tunaamini maisha yetu yataendeshwa na Mwenyezi Mungu na hatuna sababu ya kuchafua nchi. Labda nieleze kitu kingine kimoja. Sasa unaleta udini, unabagua Waislamu, tumekaa pamoja. Ukizungumza haya mtu anakuambia unaleta ubaguzi, sisi tumekaa pamoja, nyumba hii chumba hiki Muislamu, chumba hiki Mkristo, tunapeana chumvi, tunazimana viberiti. Maneno naweza kusema ni maneno ya kipumbavu, kwa sababu haya maneno hayahusiani na kubaguliwa. Mimi Huseini, mimi ujombani kwangu hakuna Muislamu. Lakini kitendo cha serikali kuwa au nchi kuwa inawabagua watu na watu wa dini moja hakimaanishi kwamba mimi ndio nawachukia ndugu zangu wa Kristo wale. Wale nawapenda, wanakuja, wanakaa, tunaamiliana na wengine walio ndugu zao wanakuja naishi nao tu. Labda nikwambie kitu kimoja mtangazaji, sitaki kupoteza muda. Juzi juzi nilikuwa Mbande pale, nikakutana na kijana wangu. Yule kijana wangu hatuna, yeye ni kijana wa Arusha, ni Meru yule. Hatuna uhusiano wa damu wala usaha. Amesoma, amemaliza chuo kikuu. Bahati nzuri akaja pale Keko, akawa anapanga pale, hajawa na maisha yoyote. Kieneo ambacho ninaishi Keko pale penye mji wangu pale Keko, idadi ya wale walioko pale wengi ni Wakristo. Sikuona anakwenda kwa Wakristo wenzie, bali mtu aliyeona kabisa anayeweza kuishi naye kwa amani na kwa upendo akaja kwangu, akawa anashinda kwangu, anakula kwangu, kila kitu kwangu, mpaka Mungu alivyomjalia kupata nini? Kazi. Sijui umenielewa vizuri. Mkristo. Aya, sasa wakati anakuja kwangu mimi akujua mimi ni shehe, kwa mimi ni Muislamu, kwa nini kaja kwangu? Ameona maadili yangu, tabia zangu, mwenendo wangu, upendo wangu ni mzuri, akaona hapa nitapata upendo mzuri sana mpaka nitakapofanikiwa mimi katika maisha yangu. Akaja kwangu, na kweli, na siku moja nikapata maradhi ya kuumwa. Huyu kijana ni askari magereza, alipata kazi ya askari magereza. Niliumwa sana. Nilivyoumwa sana nikapelekwa kwenye hospitali ya askari magereza. Mke wangu akampigia simu, bwana Sheikh Hussein anaumwa huko. Bwana kijana alivyohangaika kuhakikisha kwamba anapata matibabu, wallahi anahangaika kama vile anamhangaikia babake mzazi, ni Mkristo. Sasa sisi hii Watanzania ni tabia yetu, haihusiani na masuala ya ajira, haihusiani na masuala ya uteuzi. Hii ni tabia yetu. Na hata hapa mnapokaa, sisi tuko hapa Msongola hapa, jamani, hii nyumba ile ni ya Mkristo, ile ni ya Mkristo, ile ni ya Mkristo, ile ni ya Mkristo. Na niwaeleze kitu kimoja. Siku moja wakati mimi nataka kuhamia hapa, wanafuga nguruwe, lakini waendea nikawaambia ndugu zangu, msije mkaona nawapitia mbali mkafikiri kwamba labda nawanyanyapaa. Hapana, mimi na mnyama huyu kwa imani yangu hatuendi sawa, kwa heshima yangu Waliwaondoa wale nguruwe wakawauza, wakawa wanafuga ng'ombe na kuku. Na mimi hapa mnaona nafuga kuku hapa hapa kama wao vile vile. Si unaona bwana? Haya mambo yapo. Niliwapeleka serikali ya mtaa kwa washtaki, jamani wana nguruwe hapa. Hapana. Tumeongea vizuri ili tuwe na mahusiano mazuri. Wakaona hawa nguruwe tuwaondoe hapa kwa sababu huyu shehe tutakuwa hatuna mahusiano mazuri naye, tufanye biashara nyingine. Wakaweka ng'ombe, wakaweka mbuzi na kuku. Na leo asubuhi ninavyokuambia, kila siku mimi nakunywa chai ya maziwa nanunua kwa hao hao wanafuga ng'ombe, nanunua chai kwao na kunywa. Hapa hapa nilipo tunapozungumzia hapa. Hii ndiyo tabia yetu na ndiyo utamaduni wetu. Haihusiani na masuala ya kuajiriwa, masuala ya kazi, masuala ya masomo. Huu ubaguzi ni kitu kingine, na sisi Watanzania tunavyoishi, Waislamu na Wakristo ni kitu kingine tofauti kabisa. Sasa tusichukulie hivi vitu ukasema watu wanataka kutubagua, kuleta chuki. Hakuna chuki baina ya Muislamu na Mkristo. Mimi Wakristo naishi nao, na Msongora niliko hapa, aliyenileta hapa Msongora mpaka nikapata eneo hili mbele nikuta kiwanja ninachoishi hapa, aliyenileta ni mamangu mkubwa Biskolastika, ndiye aliyenileta hapa Msongora, wala si Muislamu. Na alipokufa msiba ulikuwa ni wangu mimi, kwa sababu yakazaa binti mmoja na mimi ndiye kwa mwanae mwingine, mtoto wa dada yake. Sasa hii haya mambo mbona yako wazi tu. Sasa kwa kuwa tunaelewana, mimi natoka kwa Wakristo, sijui tunapeana chumvi, tunazimana viberiti, ndo hata kwenye masomo nibaguliwe, hata kwenye ajira nibaguliwe, bado hata katika ajira wajai Wakristo watupo, alafu tukaambia usilete fujo. Hapana, ndio si kweli.
Yaani hapa nilipokuelewa mimi Sheikh Hussein, kuna maisha ya kijamii na kuna maisha ya haki baina ya Kristo na Waislamu.
Kuna maisha ya kijamii baina ya Wakristo na Waislamu wanavyoishi, alafu kuna maisha ya maamuzi ya kiserikali, ya kidola. Sasa huko kwenye maamuzi huko ndiko ambako kuna ubaguzi, wala si kwenye. Sasa ulitaka aya Magufuli kateua Wakristo watupu kaweka Waislamu watatu, ulitaka ufanyeje? Au sio ubaguzi huo? Sasa hebu labda hebu ni watazamaji na wasikilizaji, hebu nitoe mfano mdogo mdogo tu. Itokee kateua Waislamu zaidi ya 30, Wakristo watatu. Ni askofu gani? Ni mchungaji gani? Ni pasta gani? Ni padri gani ambaye atakuwa hakuona kwamba ule ni ubaguzi? Kwamba ule ni ubaguzi, ule ni udini. Lakini Muislamu akisema mbona hivyo, usilete udini hapa. Usilete udini, sisi tumekaa vizuri, tunakaa nyumba hii Muislamu, chumba hiki Mkristo, tunapeana chumvi, tunazimana viberiti. Haya, katika hilo, hiyo ndio inasababisha hayo? Hapana. Tuwe wa kweli pale panapotakiwa kuwa wa kweli, kwa sababu hii nchi ni yetu wote. Muislamu ana haki ya kushika madaraka katawala, na Mkristo ana haki ya kushika madaraka katawala. Na kila anayeshika nafasi anatakiwa awahudumie Watanzania wote kama Watanzania, bila kuangalia dini zao wala kuangalia makabila yao. Hii nchi ni yetu wote, ndivyo inavyotakiwa. Na kipindi kile mlivyoonja nikwambia, hizi zilikuwa ndio harakati zetu sisi, tulichokuwa tukikitaka hicho. Sasa kama wenyewe hawataki kubadilika, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ittaqullaha wasbiru. Mwenyezi Mungu anatuambia ndani ya Qur'ani. Kama hii ilikuwa ni kauli ya Nabii Musa alayhi salatu wasallam, watu wana wa Israeli waambia Nabii Musa, kabla hujaja tunateswa, hata baada ya kuja wewe bado tunateseka tu. Sasa Nabii Musa akamwambia ittaqullaha wasbiru, muogopeni Mwenyezi Mungu na muwe wavumilivu, muwe na subira. Innal arda lillahi, ardhi hii ni ya Mwenyezi Mungu, yurithuha man yashau min ibadi, atawapa awatakao katika waja wake, atawarithisha awatakao katika waja wake. Wala akibatu lilmuttaqin, na matokeo mema yatathibiti kwa wale wanaomcha Mwenyezi Mungu. Ndivyo anavyotuambia. Na sisi kauli hii ya ndani ya Qur'ani inatuliwaza, hatuna sababu ya kufanya fujo wala kugombana na yeyote. Tukibaguliwa tunavumiliwa, tunavumilia, tukipewa tunavumilia. Na labda tu niwaambie kitu kimoja. Ubaguzi si lazima ufanywe na Mkristo. Ubaguzi si lazima, unaweza kufanywa na yeyote, hata kama ni Muislamu mwenzenu. Kwa mfano ule mkataba wa MOU ambao mpaka leo serikali inachota pesa hazina, inawapa makanisa wajiendeleze. Muislamu haambuli chochote.